Huku kuja kwa waziri pengine hata mujui ankuja kwa nini. Lakini nilikuwa nina haja na nina hamu na furaha hasa nilipoona nyinyi Gen Z mtamuuliza waziri maneno ya kisawasawa kuhusu budget yetu. Lakini naona maulizo kiuoga. Na huu uoga mnauliza nao ndio muona bwana waziri yuajibu vile anavyotaka. Bwana waziri, hebu tulia, weka kando, kaa kando. Kaa kando. Bwana waziri, mimi nakupenda sana. Na kukupenda kwako wewe umefanya busara ambaye haijafanywa na waziri yoyote. Kuja kukaa na wananchi wadogo instead of your MPs there ambao wananunuliwa na yes na no. Kwa hivyo bwana waziri, nakuomba, sisi wananchi twaumia. Twaumia. Twaumia na Kasongo watuua watumaliza. Kwa hivyo mimi nakuomba, kama ulikubali kuchukua hiyo nafasi baada ya wao washaharibu, maana wewe uko hapo kurekebisha, hauko hapo kutengeza, maana washaharibu wao. Kila kitu umekwenda umekuta kishaporwa na kina Farouk Kibet na kina Oscar Sudi. Sasa wao, yes, wewe uko hapo. John Mbadi, as I know you, when you are the MP, in the way you are guruma in the parliament. Do it now also. Nobody can bwaga you. You are coming from a very biggest party, ODM. Usimwogope mtu, sisi tuko. We are here to defend you and we love you, as I've said from the beginning. Hii habari ya kumdefend Kasongo, we don't want. We don't want. Mwache Kasongo aende kadefendiwe na Kipchumba Murkomen, Farouk Kibet, Oscar Sudi, mwache aende kadefend. But not you. Thanks you. Thanks a lot. Thanks a lot. Thanks you.
Asante, mpe chair.